Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na guys, siku ya leo tutazungumzia swala zima la gauni la tight, ambalo hili gauni la tight chini kunakuwa kuna ngazi ngazi. Unakuta ngazi ngazi mbili au tatu, na gauni hili bwana linakuwa lina ngazi zake zinakuwa zinaanzia hapa kwenye magoti kushuka chini. Au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema gauni la mwanamke nyonga. Kwa hiyo tutaweza kulizungumzia siku ya leo, ambazo ngazi ngazi zake zinakuwa kama styling ya mwamvuli. Kwa hiyo hili gauni tutaweza kulizungumzia siku ya leo na kulichambua, yani kulichambua mwanzo hadi mwisho, jinsi gani ya kuweza kulishona, tunalivaaje, yote hayo tutaweza kuzungumzia siku ya leo. Kwa hiyo hapa tutazungumzia swala zima la kuhusu kitenge. Yani nakupa mwongozo kamili kabisa kuhusiana na swala zima la kitenge. Asili yake tutaweza kuizungumzia siku ya leo. Kitenge kina asili gani? Kitenge kilitengenezwa wapi? Kwa hiyo hivyo vyote tutaweza kuvizungumzia siku ya leo, lakini pia kuweza kufahamu kuhusiana na swala zima la ubunifu wake. Tunaona kitenge kikiwa kinabuniwa kwa mambo mbalimbali, yani unakuta wengine wanachanganya na lesi, wengine wanakivaa kikiwa chenyewe, wengine wanavaa kitenge hiki wakichanganyia na kitambaa plaining ili tu kuleta ubunifu zaidi au kuleta muonekano mzuri wa kitenge. Lakini pia kitenge hiki wanavaa wakina nani? Ni mababa pamoja na wamama wanavaa pamoja na watoto. Kwa hiyo ni rika zote, ni watu wote wanavaa aina hii ya kitenge, kwa sababu kitenge kinakuwa kama ni utamaduni, au naweza nikasema kitenge kwa sasa hivi tunazungumzia kitenge ni cha kisasa. Kwa hiyo hapa tutaweza kuzungumzia mambo makuu matatu. Kwanza kabisa tutaweza kupata historia ya kitenge. Kitenge kilitengenezwa wapi? Watu gani ambao waliweza kuanzisha biashara hii ya kutengeneza kitenge? Lakini pia tutaenda kuangalia ubunifu wa kitenge. Kitenge kinaubuniwa vipi? Watu gani ambao wanavaa kitenge hiki na kupendeza? Mambo yote tutaenda kuyadiscuss katika ubunifu wa kitenge. Lakini mwisho kabisa tutaweza kuzungumzia vazi zima la gauni la mwanamke nyonga, gauni la tight. Tutaweza kulizungumzia siku ya leo. Kwa hiyo hapa tutaweza kuzungumzia mambo makuu matatu. Kwa majina naitwa Madam T, ni mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, jinsi ya kudesign mishono mizuri, lakini pia natoa elimu ya kuhusu swala zima la fashion. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yako mkono wako kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono mizuri kila siku, lakini pia kupata elimu ya kuhusiana na swala zima la mitindo au fashion. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, siku ya leo tutaweza kuzungumzia swala zima la historia ya kitenge, lakini pia ubunifu wake na kuweza kujua kushona au kuweza kujua namna gani ya kudesign mishono ya tight. Kwa hiyo tutaweza kudiscuss, na hapa tunaanza na historia ya kitenge kuweza kuijua historia hii ya kitenge ilianzia wapi. Na utengenezaji wa kitenge ulianzia Indian Ocean, kisiwa cha Java, na huko ndipo ambapo walianzia kutengeneza kitenge, na walikuwa wanatumia kitambaa maalum cha batiki. Kwa hiyo batiki ilikuwa inatumika kwa ajili ya kutengenezea kitenge, na walikuwa wanatumia, muda mwingine wanatumia waksi ya nyuki wakichanganya na rangi za nguo ili kuleta muonekano mzuri wa kitenge hiko. Na enzi hizo walikuwa wanavaa sana machifu pamoja na makabila. Kwa hiyo vitenge vilikuwa vinatengenezwa kwa ajili ya machifu pamoja na makabila. Lakini baadaye kuweza kuona kwamba soko limeweza kuwa kubwa sana.
Afrika wakaanzisha sasa kuzalisha na wao vitenge au kuanza kutengeneza vitenge, na mpaka sasa hivi tunaona makampuni makubwa yenye majina makubwa kama vile kitenge cha Waxi tunakiona, lakini pia kuna Java Print. Kwa hiyo Java jamani ilianzia kisiwa kinachoitwa cha Java Indian Ocean, huko ndo kilianzia huko. Kwa hiyo tunaona Java Print, lakini pia kuna Royal Print tunaona jamani, kuna Royal Print, lakini pia pamoja na Leo Fans ipo. Hiyo vyote ni majina makubwa ya vitenge. Kwa hiyo hiyo ndio historia kamili kuhusiana na swala zima la kitenge. Lakini na hapa nataka tuende katika ubunifu wa kitenge. Kitenge kinabuniwa vipi? Watu gani ambao wanavaa aina hii ya kitenge? Inasemekana kwamba watu ambao wanavaa aina hii ya kitenge ni watu wote ambao wanavaa, wanawake kwa wanaume. Tumeshashuhudia kapo nyingi sana ambazo watu wanavaa aina hizi za kitenge. Kapo nyingi sana watu wanavaa aina za kitenge, na ukiwa tu unakuta mwanamke ameweza kuvaa gauni, lakini mwanaume ameweza kuvaa shati, lakini amechanganyia na kitambaa plaining. Na ndio maana nikasema kwamba watu siku hizi wana ubunifu zaidi wa kuweza kutengeneza mpaka plaining. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la ule mchanganyiko mzuri. Kwa hiyo katika mchanganyiko nitakuelezea katika gauni la tight tunachanganya vipi, lakini hapa watu wanavaa na kitenge hiki kinavaliwa katika sehemu zozote zile. Unaweza ukavaa sokoni, unaweza ukavaa ukiwa dukani, unaweza ukavaa nyumbani, aina hizi za kitenge. Kwa hiyo watu wote wanavaa, ina mtoto, unaweza ukavaa kama familia na mkapendeza. Mmealikwa katika shughuli yoyote huko, unaweza kuvaa nguo hizi za kitenge kama kapo au sare na mkapendeza sana. Tukienda katika vazi zima la gauni la tight, linashonwaje au linaungwaje? Gauni hili la tight ni gauni ambalo linakuwa lina tight kutoka kwenye kifua, tumbo pamoja na hips, linashuka hadi chini na linaonekana likiwa na muonekano mzuri na wa kupendeza sana. Chini huku wanakuwa wanaweka zile lesi lesi, au unaweza ukaweka zile ngazi mbili au ngazi tatu ili kuleta mvuto zaidi.
Bila shaka utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na kitenge, mambo mengi uliyokuwa huyafahamu, basi siku ya leo umeweza kuyafahamu kuhusiana na swala zima la kitenge.
Na ndio maana unaambiwa kwamba mwanamke wowowo, bila wowowo guys, hauna wowowo huwezi kuvaa gauni la mwanamke nyonga. Kama ulikuwa haujui basi ujue hivyo. Kwa hiyo ukiwa na wowowo angalau unaweza ukavaa gauni la mwanamke nyonga, lakini kama utakuwa una T tatu inakuwa unabidi ubane tumbo lako ili uwe na muonekano mzuri.
Kama unataka kujifunza mengi kuhusiana na masuala mazima ya mitindo au fashion, usiache kufuatilia channel hii ya TZ Fashion.
Hapa sasa utakuwa umeelewa vizuri kuhusiana na swala zima la magauni ya tight na historia kwa ujumla kuhusiana na swala zima la kitenge.
Kila tunapokuwa tuna upload video, hakikisha tu unafuatilia channel hii ili uweze kujua mambo mengi sana ya kuhusu fashion, mwenendo mzima wa mitindo ambayo inaotoka kwa sasa.
Niandikie komenti yako hapo, niambie somo la leo umeweza kulifurahia kwa namna gani, na pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na
I hope katika video hii utakuwa umefurahi sana. Unaweza ukaniandikia comment yako hapo chini kuniambia kwamba katika video hii umeweza kufurahia kitu gani. Asante sana, nikutakieni.